Ya Turkana wameitaka serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Uchukuzi kuharakisha ukarabati wa uwanja wa ndege Lokichogio ili kuboresha hadhi ya uchumi wa mji huo. Kutelekezwa kwa uwanja huo umeathiri ukuaji wa mji huo, kwani wageni wengi walitua wakati mashirika ya kiserikali yalikuwa yameweka kambi katika maeneo hayo. Idadi ndogo ya ndege zinatua katika uwanja huo baada ya mashirika hayo kuondoka Lokichogio, licha ya uwanja huo kuwa na vifaa vyote vinavyohitajika.
This airport requires renovation. The government had already identified a contractor to do that renovation, but it has taken inordinately long and nothing is happening. We've been pushing, and I've been talking about this for quite a long time, telling government if they can renovate this airport and have this airport useful, okay, have flights coming in and going out, we will have given Lokichogio another lifeline.
Many people were employed in this airport. Second, there are other industries that are dependent on this airport, like the hotel industry and the transport and logistics sector. These are industries that have died just because the airport is not operational. And that is a lot of people that have lost jobs.
Hii airport ilivyokuwa penye iko ni airport moja ambayo inategemewa sana na katika jumuiya ya East Africa. Nasema hivi kwa sababu hata ile nafasi kidogo iliyobaki ya mita 800 hadi wa leo kuna mandege ambazo zinashuka kutoka upande za kutoka Egypt zikielekea South Africa. Hapo ndio transit yao, wanasimama, wanapata kufanya refueling yao hapa, alafu na wanaendelea na safari zao. Sana sana yale mandege ambayo ni madogo ambazo hazina uwezo wa capacity ya kubeba mafuta ya kwenda mwendo mrefu.
Serikali.